Mazingira humfanya mtu badilike na mazingira humfanya mtu awe tofauti.
Kuna mengi moyoni.
Kiswahili namsumbua.
Tupate dua kwa Mungu, maana atusaidie sana.
Pole sana Sheikh.
Pole pole.
Pole sana. Chozi la mtu mzima.
Watu wanaibiwa sana China. Mtu anaambiwa utanunua fomu dola 200. Alafu utaenda China kwa dola 500. Alafu fedha yako yote tuwekee kampuni yetu. Kampuni ambayo wanaibia watu. Anafika China hana kumpokea. Unampokea. Ukishampokea hana hela. Hela yake ameitia kule. Afu wale kule wamemsibia data. Kuna msiba mkubwa sana. Watu wengi hawana elimu ya kusafiri. Nimesaidia watu wengi, na ukiingia kusaidia watu wengi unachukua vita. Una riski maisha yako. Watu wanakutisha. Kwa hiyo niko hapo lakini siko salama. China watu walivamia na wakanitisha.
Wakati upo China Issa
Hapa pa Tanzania.
Hapa Tanzania wakanitisha kwa sababu kule kuna full camera, nikaomba kamera kwenye hoteli, video ile nikapewa video. Lakini ingekuwa hapa sasa hizi tunazungumzia issue nyingine. Kwa hiyo nchi yetu iko huru, kila mtu afanye kazi yake na kila mtu ajitambue. Sisi kampuni ya Tosh Cargo inatoa elimu na inasaidia watu kwa sababu watu wasiibiwe. Na ndio maana 2017 mimi ndo mtu wa kwanza kupost godown nikiwa China kwamba watu wanapakia hivi, wanafanya hivi na hivi. Lengo ni Watanzania wajue biashara zinafanyaje, biashara zikoje. Kwa sisi hatuna cha kuongea, tunamwachia Mungu. Kiukweli watu elimu hawana ya kusafiri.
Watanzania wanatamani kujua swala lako lilisha vipi lile la kuvamiwa kule.
Mimi nilimwachia Mungu, lakini nikisema pale nende nikashtaki, wale wenzangu wote ambao walionivamia walikuwa wanapigwa muri mwekundu. Sasa mimi siko kwa wewe upate tabu. Nipo wewe ujifunze. Nipo wewe upate riziki. Kwa sababu hata mimi umeona hapa wanangu wote sita wako hapa. Na ndugu zangu wako hapa. Familia yangu iko hapa. Kwa sababu ni watu ambao wamenifundisha biashara, watu ambao wanajua biashara. Kwa hiyo mimi nasaidia watu kwa roho moja sana. Lakini niombe Mtanzania, ukiwa unafanya kazi sehemu yoyote, fanya kazi perfect, Mungu atakubariki. Hata kama hapo ulipo vizuri, ila Mungu atakubariki.
Umerejea na tuzo Isaya, pengine ungeielezea tuzo ya nini, umeipataje pataje?
Hii tuzo swali nyingi sana kwa China Guangzhou na hapa Tanzania. Hii tuzo nimepewa na masupplier wa Kichina ambao wako Foshan. Sisi Toshi ofisi yetu ipo Guangzhou mjini. Foshan ni mji ya mji kidogo. Nimekuwa nikichukua wateja Guangzhou na wapeleka Foshan. Na wachukua mzigo wao inaenda Guangzhou. Kwa hiyo Wachina wamefurahi video zangu zile yale mavitanda, makochi, wamefurahi Wachina. Wachina hawapendi mbwembwe, Wachina hawapendi show off, Wachina hawapotezi muda kwa jambo ambalo halina umuhimu. Kwa Wachina wakanipa tuzo hii kwa ajili ya kazi niliyoifanya kwao, lakini kwa sababu kila nikiwa na kadi ya mzigo natoa kadi ya Toshi. Kwa hapo umeandika hongera Tosh Cargo kwa kuleta watu wengi sana ofisini kwetu. Mimi nashukuru sana, na hii tuzo ni ya bosi wangu Yusuf Hamisi wa Tosh Cargo, na alikuwa aje hapa sasa, bahati mbaya leo kasafiri. Mimi nashukuru sana.